Wapendwa, imetupasa kumtegemea Mungu wetu, tusizitegemea akili zetu, tumtegemee Mungu wetu mwenye kuweza mambo yote. Kila kitu unachotaka ukifanya, basi mshirikishe yeye muumba wako, maana yeye ndo anayejua. Inatupasa kumshirikisha. Kabla hujafanya chochote, mshirikishe yeye. Hata kama kile unachokiona hakifai kushirikisha, hicho sasa kabisa ndo umshirikishe. Maana kumbuka, yeye ndo alokuumba, hakuna asichokijua kwako. Utakapofanya kwa akili zako, basi ujue utakuwa hufanyi vizuri. Mshirikishe Mungu, anayajua unataka kuyafanya kabla hata hujayafanya. Alishatambua mawazo yako na kumbuka, alishaiona kesho yako. Wewe unaiona leo, yani unaona hichi unachokiona sasa hivi hapa, lakini ameshaona mpaka hiyo miaka mbele. Kwa hiyo ukiwa unamshirikisha, basi mimi nakwambia utaanza kuona matunda. Ni ukweli utaona kama ni kawaida, lakini hakika utaona, maana cha kwanza toka mlinzi wako, na kama hicho kitu ulichomuomba kama si cha kwako, basi litatokea la kutokea ili isitokee, lakini utakapotumia akili zako wewe, ni kweli kitatimia, lakini kitakuwa na hasara baadaye, japokuwa kwa saa hiyo utaona kina maana, lakini ukweli ni kwamba kile unachomshirikisha Mungu wako ndicho cha kweli, japokuwa unaona kama unakosa uhuru wa Mungu wako, lakini mshirikishe, maana ndio mwenye maisha yako, ndio mwenye uhai wako. Mungu wetu ni mkuu sana. Wapendwa, tukae katika kumtumainia ni yetu, wapendwa wangu, na Mungu awalinde usiku huu na kesho na kesho kutwa na wiki na mwezi na mwaka na miaka na miaka. Amen. Ni mimi wa kwenu Siriely Petro Mbise.